Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Hivi sasa ni saa 12 kamili majira ya Afrika Mashariki. Hapa Ujerumani bado ni saa 11 alfajiri. Hujambo msikilizaji wa DW na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi, ikiwa leo ni Jumatatu ya Julai 10 mwaka 2023.
DW habari za ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Rais wa Marekani Joe Biden awasili Uingereza na atarajiwa kuhudhuria mkutano wa NATO huko Lithuania. Korea Kaskazini yakemea kitendo cha Marekani kupeleka manuari yenye makombora ya nyuklia karibu na rasi ya Korea. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aonya juu ya Sudan kuwa hatarini kutumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Habari kamili. London. Rais wa Marekani Joe Biden amewasili Uingereza jana usiku kwa ziara fupi itakayomkutanisha hii leo na Waziri Mkuu Rishi Sunak pamoja na Mfalme Charles watatu. Usiku wa leo Biden ataelekea katika mji wa Vilnius nchini Lithuania kuhudhuria mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami NATO unaolenga kuonyesha mshikamano kwa Ukraine katika mapambano yake dhidi ya uvamizi wa Urusi. Katika mahojiano na kituo cha habari cha CNN, Biden ameonya juu ya harakati za Ukraine kujiunga na NATO, akisema muungano huo wa kijeshi unaweza kuingizwa kwenye vita vya moja kwa moja na Urusi. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mwaliko wa Ukraine kujiunga na NATO ungetuma ujumbe kwamba muungano huo hauiogopi Urusi. Pyongyang. Korea Kaskazini imeshtumu hii leo kile ilichokiita hatua ya Marekani kusafirisha manowari yenye kombora la nyuklia kuelekea bahari iliyo karibu na rasi ya Korea, ikisema kitendo hicho kinazusha hali inayoweza kupelekea kuibuka kwa mzozo wa nyuklia. Pyongyang imedai pia kuwa hivi karibuni ndege za kijasusi za Marekani zilikiuka anga yake karibu na pwani ya mashariki na kusema yote hayo ni tishio la wazi kwa taifa hilo na hata nchi za ukanda huo. Manuari hiyo yenye kombora la nyuklia iliwasili mwezi uliopita katika bandari ya Busan nchini Korea Kusini, ikiwa ni sehemu ya mpango wa Marekani wa kupeleka silaha za kimkakati ili kumsaidia mshirika wake Korea Kusini kukabiliana na vitisho vya Korea Kaskazini. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amesema ni wakati wa jumuiya ya kimataifa kuonyesha kuwa azma yao ina nguvu za kumzuia Korea Kaskazini kutengeneza silaha za nyuklia. Khartoum. Mapigano makali yameendelea kushuhudiwa katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, kati ya jeshi la Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na kikosi cha RSF kinachoongozwa na Mohamed Hamdan Daglo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuwa Sudan imo ukingoni mwa vita kamili vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vinahatarisha pia usalama wa ukanda mzima. Mzozo huo ulioanza katikati mwa mwezi Aprili mwaka huu tayari umesababisha vifo vya watu wapatao 3,000 na wengine wapatao 6,000 wamejeruhiwa. Zaidi ya watu milioni 2.9 wamelazimika kuyakimbia makazi yao na kuwa wakimbizi wa ndani au katika nchi jirani. Misri imefahamisha hapo jana kuwa itaandaa Julai 13 mkutano wa kilele wa mataifa jirani wa Sudan ili kujadili namna ya kuumaliza mzozo huo. Hadi sasa juhudi mbalimbali za kidiplomasia zimeonekana kuambulia patupu. Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema hapo jana kuwa nchi yake itakuwa mwenyeji wa mkutano wa mataifa yanayoinukia kiuchumi BRICS ambao unatarajiwa kufanyika Agosti 22 hadi 24 mjini Johannesburg na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Rais wa Urusi Vladimir Putin ni mmoja mwa viongozi walioalikwa, lakini haikufahamika kuwa atahudhuria au la, huku kukiwa na waranti wa kukamatwa kwake uliotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Kundi la BRICS linayajumuisha mataifa ya Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini ambayo haijakemea waziwazi uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ikisema haiegemei upande wowote, huku ikihimiza mazungumzo baina ya pande mbili zinazozozana. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Libreville. Rais wa Gabon Ali Bongo ametangaza jana jioni kuwa atawania tena urais kwa muhula wa tatu kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti 26 mwaka huu. Katiba ya Gabon haina ukomo wa mihula. Bongo mwenye umri wa miaka 64 ameliongoza taifa hilo la Afrika ya Kati na linalozalisha mafuta kwa mihula miwili ya miaka 7 tangu alipomrithi baba yake Omar Bongo aliyefariki mwaka 2009 baada ya kuitawala Gabon tangu mwaka 1967. Upinzani nchini Gabon umekuwa ukipinga ushindi wa Ali Bongo na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2016 yalizusha vurugu hadi kupelekea jengo la bunge kuteketea kwa moto. Familia ya Bongo wako madarakani nchini Gabon kwa miaka 56. Azma yake ya kugombea uraisi ilitiliwa shaka alipopata kiharusi Oktoba mwaka 2018 na kusafirishwa hadi Moroko kwa matibabu, ambako alikaa huko miezi mitatu, lakini akarudi muda mfupi baada ya kuzimwa jaribio la mapinduzi akiwa nje ya nchi. Vatican. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, ambaye utawala wake umetimiza miaka 10, amesema atatangaza makardinali wapya 21 kutoka maeneo tofauti ya ulimwengu ifikapo mwezi wa Septemba mwaka huu. Uteuzi wa makardinali wapya unatazamwa kama ishara ya mwelekeo wa baadaye wa kanisa Katoliki lenye waumini wapatao bilioni 1.3. Makardinali walio chini ya umri wa miaka 80 watashiriki katika zoezi la kumteua mrithi wa Papa Francis ambaye amekuwa akijaribu kukuza falsafa yake ya ujumuishwaji. Makardinali watakaotangazwa ni kutoka katika maeneo ambayo Ukristo unazidi kukua, ikiwa ni pamoja na Afrika, Amerika ya Kusini na Asia. Tokyo. Mtu mmoja amefariki na maelfu ya wengine wameyahama makazi yao kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kisiwa cha Kyushu kusini magharibi mwa Japan. Huduma ya treni ya mwendokasi imesitishwa kati ya Hiroshima na Fukuoka. Aliyefariki ni mwanamke mwenye umri wa miaka 70 baada ya nyumba yake kusombwa na maporomoko ya ardhi katika mkoa huo wa Fukuoka. Shirika la habari la Japan NHK limefahamisha kuwa katika mkoa wa Saga watu wawili hadi sasa haijulikani waliko. Mkurugenzi wa kitengo cha utabiri wa hali ya hewa huko Japan amesema mvua kubwa inatarajiwa kunyesha kaskazini mwa kisiwa cha Kyushu hadi kesho Jumanne. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.